Mimea asili ni chanzo kikuu cha dawa za binadamu. Tafiti zinaonyesha 80% ya watu hutumia dawa za mimea asili na 20% pekee hutumia madawa ya hospitalini. Hii ni kutokana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO juu ya dawa za asili katika ripoti yake ya mwaka 2014. Imekuwepo dhana ya kuwa mimea ya asili ni dawa zilizopitwa na wakati kutokana na aina ya matumizi ya dawa hizo kuhusishwa na imani za kishirikina. Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Tanzania ni moja ya taasisi zinazofanya utafiti juu ya mimea ya asili kwa matumizi ya dawa. Kituo hiki kimetengeneza dawa lukuki za mimea asili baada ya kufanyiwa utafiti. Godfrey Sambai ni mhadhiri na mfamasia katika Chuo Kikuu cha Muhimbili cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, kikiwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anatueleza namna mimea asili inavyochangia madawa ya binadamu nchini Tanzania.
Sasa kinachofanyika ni nini? Mimi natembelea wananchi, natembelea waganga, natembelea mtu yote ambaye anatibu kwa kutumia vyanzo vya asili. Kwa mfano, labda nimepata taarifa Arusha kuna mwananchi au kuna mzee anatiba kutumia mti fulani kutibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza naenda kuongea na yule mzee. Kwanza tuthibitishe kama ni kweli anatoa huduma labda ya mwarobaini kutibu malaria. Akishanithibitishia hivyo, nitamuomba nielezee huo mwarobaini anauandaaje. Akishanielezea namna anavyouandaa, then nitamuomba ruhusa yake ni uchukue ule mmea. Sasa nitakapochukua ule mmea ambao amesema mwarobaini, kisha nielezea namna anavyouandaa, kisha nielezea na namna kiwango anachowapatia wagonjwa wake. Mimi nitachukua ule mmea, nitakuja nao maabara.
Katika kipindi cha miaka miwili sasa, taasisi hii ya MUHAS ilipata umaarufu kwa utengenezaji wa dawa za kutibu magonjwa ya upumuaji. Ingawa kituo hicho kina uwezo wa kutengeneza dawa nyingi za mimea asili na kufanyiwa utafiti, changamoto ya kifikra juu ya ufanisi wa dawa hizo bado ni kubwa miongoni mwa watumiaji, lakini hata wataalamu wanashauri dhidi ya matumizi holela ya dawa hizo kwa njia zisizofuata utaratibu.
Kama waliambiwa kwamba labda hii mimea fulani unatibu malaria, tutaingia maabara na tutachukua wadudu wa malaria. Hiyo ni ngazi ya kwanza. Tutajaribu kuangalia, tutatumia kemikali mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatoa kile ambacho kimo mle ndani, lakini kikubwa unaenda kufanya utafiti, kwa maana kupima kwa wadudu wa malaria. Kupitia ngazi hiyo sasa kuna namna nyingi, kuna kupitia kwa wadudu wenyewe, lakini pia kuna kuambukiza viumbe wengine. Tunasema tunatumia panya, unaweza kutumia sungura, kutegemea na viumbe ambao wameidhinishwa au wamethibitishwa kwamba wanatumika katika tafiti za utafiti wa dawa.
Tanzania ina waganga wengi wa madawa yatokanayo na mimea asili, wengi wao wakifanya kazi bila kuheshimu miongozo ya utaalamu wa tiba. Madaktari wa chuo cha MUHAS wanasema ni bora dawa zinazotumiwa na waganga hao zifanyiwe utafiti kwanza kabla kuruhusiwa kutumiwa.
Mimea inazalisha kemikali aina mbalimbali kwa ajili ya kujilinda, mingine inakuwa ni sumu kwa ajili ya katika harakati za kujilinda. Kwa hiyo anayekuja kuitumia asipojua kwamba kilichozalishwa na huyu mmea ni salama au sio salama, yeye ndiye anapata madhara. Kwa hiyo tungependa kushauri yule ambaye anatamani kutumia mmea, ni muhimu kujiridhisha kwamba huo mmea kweli taarifa zake zipo.
Licha ya dawa zinazotengenezwa na kituo hiki cha utafiti cha MUHAS, Tanzania pia imetangaza kuwa hivi karibuni itaanza mchakato wa kuzalisha chanjo yake wenyewe ili kuongeza kasi dhidi ya mapambano ya COVID-19.